Mwaka 1857 wanawake wa viwandani Marekani jijini New York walifanya mgomo mkubwa sana ambao walikuwa wakidai haki zao, kufanya kazi katika mazingira magumu, lakini kufanya kazi masaa mengi. Walileta mgomo sana kudai haki zao, na ilitikisa dunia kwa namna moja au namna nyingine. Lakini mwaka 1908 takribani wanawake wasiopungua 15,000 Marekani jijini New York walidai haki zao za kupiga kura, na hapo ndipo ilipotikisa dunia zaidi kwamba kwa nini wanawake wamekuwa na uelewa wa kudai hizi haki zao. Kwa mara ya kwanza mwaka 1909 tarehe 28 Februari, chama cha kisosiolojisti ndicho kilichoadhimisha siku ya wanawake duniani. Na mwaka 1911 Denmark, uongozi wa wanawake chini ya Clara Zetkin, yeye aliongoza hii siku ya wanawake duniani. Na baada ya hapo sasa Umoja wa Mataifa mwaka 1975 kwa mara ya kwanza waliipokea hii siku na kuirasimisha kuwa siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3. Kila mwaka tunaadhimisha siku ya wanawake duniani. Mimi leo sio mwongeaji, lakini nataka mjionee fursa mbalimbali za kiuchumi ambazo wanawake wamekuwa wakipewa, lakini fursa za kisiasa. Mtakubali kwamba kwa kipindi cha miaka 4 tumepata rais ambaye ni mwanamama na amefungua fursa nyingi sana kwa wanawake. Angalia leo hii wanawake wanasimama kinara katika nafasi mbalimbali za uongozi. Wameonesha njia kwa kuwa wao wanaweza, na hii ninaamini kufikia mwezi wa 10, kipindi cha uchaguzi, wanawake wengi sana watajitokeza kuweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwa sababu wanawake wanaweza. Mbele yenu niliyesimama mimi ninaitwa Daktari Tomic Simbeye. Hebu twende tukamuone mwanamke na fursa za wanawake. Sasa nadhani umejionea fursa mbalimbali ambazo nimejaribu kukuonyesha jinsi gani wanawake wanajishughulisha na mambo mbalimbali ikiwemo ususi, ushonaji, Na hii inawasaidia, na ndio maana dhana kamili ya kwa nini tunaiadhimisha hii siku ya wanawake duniani, lengo ni kukuza uelewa, watu waelewe kwa nini hii siku ilianzia wapi na kwa nini tunaiadhimisha, na ili kuboresha siku ya wanawake duniani, kwa kuwa kila mwaka hii siku inaadhimishwa. Sasa serikali yenyewe ifanye nini ili tuweze kuiboresha hii siku ya wanawake kadri miaka inavyozidi kwenda? Kwanza ni kukuza hata uchumi wa kidigitali, kuhakikisha wanawake wanajifunza teknolojia mbalimbali ili waweze kukuza huu uchumi wa kidigitali. Lakini pia kupewa fursa mbalimbali za uongozi. Kama mnavyojua, tuko mwaka wa uchaguzi. Ninatamani nafasi nyingi pia wapewe, na hii ni dhana kamili ya siku ya wanawake duniani. Lakini kitu kingine ni ushirikishwaji katika masuala mbalimbali. Familia ambayo yenyewe inasimama kama taasisi kubwa sana duniani. Ili uweze kuwa bora siku zote lazima uanzie kwenye familia. Hivyo tukianzia kwenye familia kuja katika jamii, hakika tunaweza tukafanya mambo ambayo ni thabiti. Lakini kumwezesha mwanamke kiuchumi, kumwezesha mwanamke katika masuala ya mikopo na mambo mbalimbali, kurasimisha vikoba mbalimbali. Niwashukuru, kuna digital saizi, kuna vikoba ambavyo vipo katika digital mitandao, watu wanatunza fedha zao huko, lakini hii ilichagizwa na wazo la wanawake. Lakini fursa mbalimbali za ujasiriamali, mikopo 10%, wanawake wapewe kipaumbele. Na baada ya kusema hayo, hakika wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Jamani, wanawake mjitokeze katika nafasi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mimi naitwa Daktari Tomic Simbeye.